Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Leo Jimmy Mafufu, mwigizaji na mwandaji wa filamu lakini pia mchungaji, mzee wa kanisa wengine wanamuita hivyo, amefanya press conference na akafunguka kuhusiana na Masha Love akimkana tena kwa mara nyingine, jambo ambalo limemkera sana Masha Love na akajikuta na paniki kwa sababu hata jana alikuwa naye. So kashia hiyo video akidai ni ya jana akiwa na Jimmy Mafufu, lakini pia akaambatanisha na caption akisema hii video ni ya jana usiku, acha kujitoa akili we baba, na kuomba ujiheshimu please please. Unakuja kwangu unalala na kupikia chakula unakula na hela ya kula unaacha vizuri tu. Na hizo nguo ulizovaa leo hapo kwenye presi ambayo ulikuwa ukiongea upuuzi wako, mimi ndo nimezipiga pasi na bado unanikana ukiwa mbele za watu, wakati mimi na wewe tumerudiana muda tu. Sasa nakupa masaa 3, rekebisha maneno yako machafu uliyoyaongea mbele za watu kunihusu mimi, tena wakubwa, ili kunichafulia mimi, la sivyo nitaongea kila kitu. Sasa ni warning ambayo anampa Jimmy Mafufu akimwambia anachotakiwa kufanya ni kuyakubali mahusiano yake yeye na bibie Masha Love, kwa sababu anajua kwa hakika wamesharudiana muda na mahusiano yao yanaendelea. Sasa cha kujiuliza, na mimba ipo ama haipo? Maana wanatuvuruga, mara waachane mara warudiane, drama kila kona, drama kila siku, drama kila muda. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya hawa wawili, na Jimmy Mafufu anakuwa anamkana Masha Love, lakini akienda anamuelewa kinomanoma. Katika press ambayo amefanya pia amefungukia vile ambavyo wanaume wanateseka kwenye ndoa zao na kujikuta wanacheti. So watu wengi pia wakaanza kulifungukia hilo wakidai huenda Jimmy Mafufu anapitia mikasa ya kutosha tu kwenye ndoa yake, ndio maana anahangaika na mwanamke kama Masha Love ambaye friji lake bana halijui kugandisha. Yaani dakika moja mbele mnaelewana, inayofuata ni vurugu machi, pata shika nguo kuchanika. Mambo yameshakuwa mengi na vitu ni vingi sana, na watu wanalishararia sana hili swala wakitaka liende mbele, ili kama kawaida Masha Love amwage tena mambo mengi mazito. Mnakumbuka mwanzo alishare video za chumbani za Mafufu, sasa sijui raundi hii itakuwaje. Mimi kiufupi sijui kitakachotokea, lakini nikijua nitarudi pia kukujuza ili kwa pamoja tuishi tukiyajua yanayojili. Sasa ili wa kwanza kuyajua, baki hapa kwa kusubscribe, like, comment na pia usisahau kushare, kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri mno. Kwa machache nikikuaga, sidhani kama nitakuwa na baya. Langu jina ni Bi Aisha, nikutakie siku njema na kwa heri.